Di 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 di. Anatoa moshi au kama lile kuna yale madude makubwa ambayo yanachomewaga uchafu, moshi unatoka juu. Yaani anatoa moshi kama vile kwa papa ndo wanamchagua papa. Ona moshi unavyotoka. Yaani jamaa ukiangalia nywele zake alivyosuka, inaeleweka. Inaonekana huu saluni ambaye alienda kusuka, mwenyewe saluni hajaenda chuo cha kusuka, atakuwa alisomea YouTube tutorial ati how kusuka ringi. Ndio maana akasuka vibaya namna hii. Sasa nikipita pale yule anaweza kaniibia kwa sababu hapa nipo sina hela wala sina simu. Huyu anaweza kaiba maisha yangu. Shangaa ameniua bure wakati mimi toka nizaliwe sijawahi kulala na mwanamke mpaka asubuhi. Yaani mimi nife kabla sijaoa. Sijawahi kulala na mwanamke mpaka asubuhi. Kwa thubutu usifiki pale naendesha mpaka aondoke. Najua hiyo, najua hiyo.
Shikamoo kaka.
Marhaba, vipi?
Safi. Mama kaa hapo nje kinyonge.
Mimi na matatizo.
Tatizo gani?
Nimeibiwa begi.
Umeibiwa begi?
Nimeibiwa begi na lile begi lina kila kitu changu ambacho mimi nakitegemea katika maisha yangu. Mule ndani mule kuna leseni zangu za udereva. Sawa? Kuna kadi zote. Sawa? Lakini lile begi limeibiwa, sipo nalo tena.
Umeibiwa sehemu gani?
Iwe gumu.
Hapana. Sijakuelewa bado. Yaani hebu nieleze umeibiwa.
Haya ndo maneno. Iwe gumu nilikuwa nimekaa nikiwa namsubiria rafiki yangu afike pale. Mwisho wa siku anafika pale, naangalia begi silioni. Kwa hiyo sijajua kama begi amechukua nani au kuna mchezo gani ambao unachezeka. Sielewi, sielewi kabisa. Na katika siku ambayo yani nina mawazo na mawazo kweli. Siku ya leo kweli. Ndio bwana, siku ya leo na mistake kubwa sana.
Yaani umekaa tu kaka, alafu ukaibiwa begi. Yaani umekaa tu afu kirahisi rahisi kabisa.
Pigia mstari. Begi.
Ah, pole.
Haya, nakusikiliza.
Okay, asante baba mwenye nyumba. Kwanza kabla sijaenda kwenye mada nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi zamani nilikuwa napenda kuwa mcheza mpira maarufu. Lakini nimeshia kuwa mcheza vikoba na wanawake. Utaona eh? Unajua kwamba wewe wakati unapanga na Mungu anapanga. Sio kwamba unapanga na Mungu ana kisu. Unaona eh? Cha pili hicho. Mimi bwana baba mwenye nyumba nimeona wewe umeniletea dharau. Kwa sababu mimi juzi nimekupa kesi ya kwamba nimeibiwa mswaki. Nikakwambia tuweke kikao kwa wapangaji tujue ni mtu gani kaniibia mswaki wangu. Lakini mpaka leo naona uko kimya. Umenyamaza tu. Eh? Yaani hakuna kinachoendelea kwamba nipate mswaki wangu. Mimi hapa sijui mswaki napata au sipati.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani katika wapangaji wapumbavu niliowapangisha katika nyumba yangu, wewe ni mpangaji wa kwanza. Na sijajua udalali amekupata pataje wewe. Sikia nikwambie kijana, unaojiita chawa. Sawa? Yaani huo ubongo wako huo mimi nahisi ni lenzi mbonyeo ndio umekaa katika kichwa chako hicho. Kwa mtu ambaye mwenye akili timamu Hawezi akapiga kelele akalialia kwa sababu eti ya mswaki. Tena mswaki wa shilingi 200. Hivi una akili kweli wewe?
Baba nyumba. Nani kesi haiwezi kuisha mpaka nipate mswaki wangu. Kwa sababu mswaki ule mimi nimeibiwa bado mpya. Ule mswaki nimeibiwa ukiwa bado mpya kabisa, na najua kabisa lengo na dhumuni la kunibia mswaki wanataka kuniroga, kwa sababu demu wangu alinisifia kwamba nina meno meupe, wakauiba ule mswaki wangu. Najua wanataka kuweka dawa ili mimi niishi maisha ambayo siyataki, yani mpenzi wangu aniache afu niishi maisha magumu. Siwezi kukubali mimi nikarogwa hata siku moja. Mimi nataka kufanya kikao nipate mswaki wangu. Sitaki kurudishiwa hela, nataka mswaki wangu upatikane. Inawezekana mswaki huu wamepeleka kwa waganga. Wamepeleka kwa waganga au wanataka unitoe kafara ili ujenge nyumba. Maana hapa hujajenga nyumba, umepanga matofali. Sasa kama nataka ulitoa kafara ili ujenge nyumba kupitia mswaki wangu, hey, ndugu yangu, tutakutana. Sababu mimi najua kabisa yani mimi mwenyewe ni mimi na shetani tuko hivi. Ushaela? Na nishapata maono usiku nikilala, napata maono kabisa, naota wewe mswaki wangu umeuchukua, wameenda kuniroga. Sasa aliyechukua mswaki wangu, naomba urudishe kabla sijaonyesha tabia yangu ya kuzaliwa. Hadi hapo naona tabia yangu ni ya shule, ambayo nimesoma shule. Bado tabia yangu ya kuzaliwa sijaionyesha.
Ule mswaki unauza shilingi ngapi?
200.
Nikupe 200 yako. Si ndio hivyo?
Sasa nikwambie baba mwenye nyumba, mimi sikuibiwa 200, niliibiwa mswaki. Yaani hapa ni kwamba mgeni hataki soda, nataka 600 yake. Sawa eh? Sitaki 200, nataka mswaki wangu. Yaani ule ule.
Sikia nikwambie. Inaonekana wewe ni mtaka shari. Ingekuwa ni mtu ambaye hupendi shari, basi ungechukua 200 ukanunua mswaki wako. Ila kwa sababu wewe unataka shari, hii nyumba yangu itakushinda. Nadhani umenielewa kijana. Nyumba yangu itakushinda. Haiwezekani humu ndani kila mpangaji unasikia wao chawa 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 kwa sababu tu eti mswaki wa shilingi 200. Tena mswaki wenyewe mswaki wa mtoto mdogo. Hivi una akili wewe?
Ah. Sasa mimi nasema hivi.
Tulia. Sasa basi. Sitaki maneno mengi. No discussion. Na kelele zako unazopiga usiku wa manane humu ndani, kama unafuga majini, acha huo mchezo mara moja. Yaani wenzako usiku wa manane tumetulia, tumelala vizuri na mambo yetu katika vichwa vyetu, unapiga makelele ajabu ajabu, eti TV unafungulia mpaka mwisho, kama vile unafuga majini. Nasema hivi, hatutaki mchezo wako.
Makelele kama ni swala kupiga makelele, mbona nasikia watu wengi wanapiga makelele? Tena sio watu tu, nasikia hadi kitanda kipiga kelele eti chuku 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 chuku. Alafu ananiambia mimi eti napiga makelele. Hii nyumba yako unatakiwa iwe casing board ili mtu akifanya mambo yake usiku yaishie umo umo. Ndio maana unapiga makelele, unasikia makelele usiku. Sasa nasema hivi, kama usiponilipa mswaki wangu, nisipopea mswaki wangu, usipoweka kikao kwamba mimi nilipe mswaki wangu na kupeleka kwa mwenyekiti, ikishindikana kwa mwenyekiti, hii kesi inahamishia kasi kule ambako Yanga wanapeleka wachezaji ambao wamewazingua na kupeleka kule, ikishindikana kule na kuroga.
Yaani katika wapangaji changamoto usiku kutoka wapi? Yaani mswaki wa shilingi 200, mtu anapiga makelele, basi tumpe 200 yake pia hataki. Usiku wa manane makelele yamezidi titi kama anafuga majini. Huyu mpangaji itakuwa mwamba. Tulia.
Nje usiku wote.
Ulikuwa wapi?
Kaka, mbona mimi nimelala muda wote niko ndani?
Muda wote huo na kugongea hodi dirishani kwako, wewe haupo. Ulikuwa wapi?
Kaka, punguza hizo stress zako za kumwaza chawa muda wote. Au utakuwa na wengi la usingizi. Muda wote nipo ndani nimelala. Usiponiamini mimi utamwamini nani sasa kaka?
Uongo huo, uongo huo, uongo huo. Ukisikia sauti tu uongo huo. Asinati, wewe ni muongo. Nimekaa hapa nang'atwa na mbu, napigwa na baridi kwa ajili yako. Alafu nakuuliza ulikuwa wapi, unasema kwamba ulikuwa huko ndani umelala. Kwa hiyo Asinati, mimi sina akili. Sawa. Umeniweza. Nenda kaoge, uende kalale.
Unajua sasa baba mwenye nyumba, nimekaa nikagundua kwamba duniani kuna watumishi wawili. Kuna watumishi wa umma na watumishi wa Mungu. Ila pale kwenye nyumba yako inaonekana kabisa wale watu wote wako mle ni watumishi wa shetani, kwa sababu wanataka kuniua. Wanajipa kazi ambayo hawajapewa wao. Mungu kampa Israeli kazi ya kutoa roho, wao wanataka kunitoa roho. Unaona? Haiwezekani. Jana usiku nimelala. Kwanza, kesi ya kwanza walinibia mswaki, kikawa kijakaliwa. Kesi ya pili, kwangu leo usiku kumefia panya. Panya yule nilivyomuona alivyokuwa amekufa ameinama hivi, nikaenda Google, nikachukua simu yangu nika Google how panya kudedi, panya shoga. Wakaniletea panya shoga anakufa hivi kwa Kiingereza. Panya anakufa hivi ameinama hivi. Nilivyokuwa ananipa yale maelekezo, nikaangalia na yule panya, nikagundua huyu tayari ni panya shoga. Na wale wanataka waniroge, wananitumia panya shoga. Eti mimi niwe shoga, niwe sio riziki. Sawa? Mimi ni mwanaume rijali. Mungu ameniumba mimi nikuwa mwanaume rijali. Huwezi ukanibadilisha hivi hivi. Yaani huwezi ukanibadilisha jinsia, labda unibadilishie maisha, unipe utajiri, unipe nyumba, ila kunibadilisha jinsia umefeli. Au nibadilishe lugha, unipeleke nikasome Kiingereza, niache kuongea Kiswahili, niongee Kiingereza, hapo unaweza kunibadilisha. Lakini kunibadilisha jinsia, we thubutu. Sasa nakwambia hivi baba mwenye nyumba kwamba hivi, naomba leo wapangaji wote wakitoka kwenye mihangaiko yao wakalishe pale nyumbani, tufanye kikao. Kwa nini wamenitumia panya shoga? Hasa yule mpangaji yule, umeme ukikatikaga, ilikuwa ni zamaki ya kununua umeme, unamwona John karudi na mshumaa. Unasema hapa hakuna umeme leo. Yule atakuwa ndo mchawi, haiwezekani siku yake ya kununua umeme aje na mshumaa. Haiwezekani. Nataka kikao kikaliwe. Kwa nini wamenitumia panya shoga? Kwa nini wanataka mimi niwe shoga? Kwa nini wanataka mamangu asipate wajukuu? Mimi majukumu napenda, msiwezi kukimbia majukumu ya kiume. Na nataka nijiunge na jeshi la wafu.
Unaniona vizuri nilivyo? Unanionaje kwanza nilivyo? Hebu niangalie vizuri kwanza. Unapokuwa una kesi zako za kijingajinga kama hizi, usipende kunitisha kikao. Na kama ukiona kikao ni mali sana, itisha kikao cha ndugu, yani ndugu zako. Alafu uelezee ujinga kama huu unaoongea wewe. Hivi bwana Chao, una akili timamu kweli wewe? Eh? Kama unaogopa kifo cha panya, je, kifo cha mende? Ni vyumba vingapi hapa panya wanakufa? Ulimsikia nani amelalamika katika chumba chako eti panya amekufa? Hivi kweli kuna panya ambaye ni shoga? Panya shoga. Wewe ulimuona wapi panya shoga kwa cha kwanza? Ulimuona wapi panya shoga? Katika medula yako ya ubongo ulishaona panya shoga? Na umemgunduaje kama huyo panya ni shoga kama wewe mwenyewe sio shoga? Sikia nikwambie bwana Chao. Mimi nimechoka na kesi zako zisizokuwa na kichwa wala mguu. Ninachokuomba mimi, naomba Utoke katika chumba changu. Oh. Ili uniachie chumba changu niishi kwa amani. Bwana Chawa, kuanzia ununue TV umekuwa ni mtu ambaye unalawama kila siku, kila kunapoamka, kila kunapokucha. Bwana Chawa unalawama sana. Utanigombanisha na wapangaji wangu. Nadhani umenielewa.
Sasa baba mwenye nyumba, kama wewe ukinifukuza kwenye nyumba yako, nafikiri mtaishi kwenye nyumba ya nani? Wewe mwenyewe jiongeze bwana. Wanasema kwamba akili ni nywele, na mimi nywele sina, na maana akili sina. Nivumilie tu mimi mpangaji wako, maisha ni uvumilivu. Kwanza leo sikuletee kesi za kijinga, nitakuletea kesi.
Ushajua hilo kumbe? Kwamba hakuna baba mwenye nyumba mwenye akili zake timamu akampangisha boganazi kama wewe. Yaani wewe ni ukubwa wa kichwa na upala kama ni ukubwa wa kichwa na upala kama nyundo. Hivyo hivyo, sio kwamba kitu. Mimi ukitoka pale kwangu tambua hutokuja kukaa sehemu yote nyingine. Ninachokwambia, hama katika chumba changu ndugu yangu, mimi sikutaki tena. Nimeona wewe ni mtu wa lawama. Wewe kila siku uishi na lawama, mara siku kuna hiki, mara siku kuna mswaki wa shilingi 200, tumekupa pesa yako umekataa. Unataka mswaki wako. Wewe huna akili. Wewe kila kitu unahisi ni uchawi uchawi tu, uchawi uchawi. Hivi wewe una akili kweli wewe? Ninachokuomba, sikutaki katika chumba changu. Dalali yako nitamtafuta mpaka nimpate. Nimwambie kabisa, bwana simtaki mpangaji wako. Mimi nimemchoka. Kila siku unapoamka kuna jambo jipya kwako. Kila siku kuna jambo jipya. Sasa mimi nimechoka. Mwisho wa siku wewe uibie kibiriti uanze kuongea ujinga ujinga wako. Na kibiriti 100 tu lakini unaelekea kesi mpaka kwa mjumbe, sitaki.
Basi baba mwenye nyumba, wewe nisamee, usinipe ndoto, sasa nitaishi wapi?
Wewe umeelewa? Sikutaki kwangu. Kuwa makini jua hilo.
Na mimi sihami. Kwanza tukinamisha haina shida, nyumba yenyewe ina joto. Yaani nyumba ina joto mpaka feni inachemka. Yaani ile feni ya kwanza imechemka mpaka nikainunulia feni nyenzake iipulize na yenyewe ikafa. Nyumba yenyewe ina joto kama kuzimu. Oh. Kama kaburini.
Bila shaka jana ndio uliiba ile begi.
Ona kagani.
Na uhakika kwa sababu wewe ndio umesafisha takataka zote hapa mtaani.
Kule nani wako?
Brother yangu. Tena mule ndani ya ile begi kuna vitu vya msingi sana ambavyo vinaendesha mimi na kakaangu. Kwa hiyo nakuomba kama bado hujalipiga bei, unirejeshee nimpelekee.
Nitakurejeshea. Ushati
Sharti gani? Sina haja kujielezea kwa sababu unanijua.
sema ni kubali.
Nitakobe.
Maisha bwana. Kwa mfano wakati mimi bado niko mtoto mdogo, wazazi wangu walikuwa wakiniuliza kwamba unapenda kuwa nani? Naambia kwamba mimi napenda kuwa dereva wa ndege. Lakini nimeishia tu kuwa dereva wa maisha yangu. Yaani mimi naendesha maisha yangu tu. Pikipiki kuendesha yenyewe siwezi. Kweli maisha magumu. Basi nikamwomba Mungu kwamba kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, basi nikamwombea hata Baba Levo kwa sababu ni mwana Kigoma mwenzangu kwamba akishinda basi mimi naweza kuwa hata chawa wake au niwe namfulia viatu na muoshea. Na yeye kaenda jimboni, wajumbe wakamwangushia pua. Tatizo Baba Levo na yeye ana pua kubwa. Kwa wananchi watakuwa wajumbe waliona kwamba wakimchagua kaenda bungeni, ile hewa yote ya bungeni atakuwa anaivuta yeye, wabunge wenzake watakufa, ndio maana akampiga chini. Ya. Maisha haya bwana. Yaani maisha yamekuwa magumu, yaani hata sielewi. I see. Sijui nikajiuze. Lakini hapana, siwezi kujiuza bwana. Hapo nitakuwa nakimbia majukumu. Kama hapa dunia unasikia oh, mara huyu mwanaume anafanya kazi ya kike. Sio kwamba mwanaume akipika anafanya kazi ya kike, kwamba akideka anafanya kazi ya kike. Mwanaume akiamua kuwa shoga, hapo ndo anafanya kazi ya kike. Maana kaingilia kazi za wanawake. Kwa hiyo siwezi kujiuza. Lazima nipambane. Mimi ni gentleman. Simu inaita. Hii simu inaweza ikawa ya madili. Mungu anaona watu wake, anaona mimi na njaa sasa hivi na simu za madili zinaingia. Halo. Acha utani. Unachokisema ni kweli? Amekufa. Yaani kwa kweli yani, basi mimi nikajua kwamba Mungu amesikia kilio changu, amenitatulia matatizo yangu, badala ya kuyatatua matatizo ndo ameyaongeza. Sasa mtu ambaye ninamdai anakufa kivipi vipi? Na hii hela ambayo namdai ndio nilikuwa nategemea nikalipie kodi ya nyumba, alafu anakufa. Yaani kweli mtu unamdai alafu anakufa, anakufa kufaje? Si bora tu basi angesubiri akanilipa, alafu ndo akafa. Hey, atakufanya na deni langu. Hawezi ukafa na deni langu. Hawezi ukafa kabisa na deni langu. Yaani huyu mimi nampeleka polisi. Haiwezekani mtu afe wakati namdai. Lazima nikakate rufaa. Yaani hafu huyu atakuwa kanywa sumu ili afe kwa ajili ya kunikomoa. Sana najua namdai hela kwa kanunua sumu ili afe anikomoe nikose hela ya kodi. Kwa sababu nilikuwa namwambia kwamba hiyo hela ndio nategemea kulipa kodi, atakuwa akafe ili anikomoe. Sasa na mimi sikubali. Mtu kujiua kisheria ni kosa. Nitamshtaki kwamba kajiua. Nikimshtaki kwamba kajiua watamfunga. Ila hiyo hapana. Na hapana hapa naenda kwa Mwamposa. Mwamposa sana anafufua watu. Naenda kwa Mwamposa anamfufua, ananipa hela yangu, akimaliza kunilipa hela yangu ndo afe kwa mara ya pili. Hakuna kitu kinauma, mtu unamdai anakufa. Mbona angekuwa ananidai hapo ningefurahi. Lakini mimi ndo namdai. Lazima niumie. Jamani, niende kwa Mwamposa nimwambie kuna mtu kafa ndio ufufue.
Samahani, saizi.
Salama.
Samahani, naomba kuuliza, kuna binti fulani namuulizia. Anaitwa Neema. Mnene kidogo, mwenye rangi ya Kiafrika. Vipi, unaweza kuwa unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Sorry. Tunaweza tukabadilishana namba?
Hamna shida. Poa. 0751 81 51 32 27.
Asante.
Yangu. Yaani kuanzia lile begi lipotee, mimi ndio kwanza sina raha kabisa. Yaani hili swala limeniumiza mpaka mimi mwenyewe nakosa amani. Kwa sababu mule ndani kuna vyeti vyangu. Ukiachana na vyeti ndugu, kuna leseni. Na leseni ndio kila kitu katika maisha yangu. Sijajua tunafanya nini kuanzia sasa.
Yaani mimi hapo unavyoniona sielewi. Yaani siko sawa kabisa. Labda nipe muda wa kufikiri kwanza. Ili tujue tunafanyaje.
Kwa mimi nilichokiona, kwa sababu wewe ulikuwa unamjua yule mwizi jinsi alivyo mpaka sura yake, itakuwa ni vizuri zaidi tumtafute. Tutakapomuona kama hilo begi amelipenda basi alichukue, lakini vile vyeti havimsaidii chochote kile, kwa sababu kama leseni yangu mimi haiwezi yeye kumsaidia chochote kile katika maisha yake. Vitambulisho vyako wewe havimsaidii chochote katika maisha yake. Tumtafute, tutakapomuona tumuombe tu atupe vyeti vyetu na leseni zile, ili kusudi maisha mengine yaendelee. Kaka, yani hapa kanistopisha kila kitu, sina hata raha. Mimi leseni ndo kazi yangu sasa. Haya sasa hivi hapa napata kazi katika ofisi fulani, naenda na nini? Sina vyeti, sina leseni. Ni kweli ujinga ni kwangu mimi kweli ndugu yangu. Mimi ndo mpumbavu wa kuwa vile. Kulala kijinga, kulala kiponopono kijinga jinga mpaka begi liniibiwa. Lakini sasa hakuna jinsi. Nacho na mimi tumtafute huyo jamaa, tutakapomwona popote tumuombe atupe vifaa vyetu. Kama amelipenda begi, begi achukue basi. Mimi nimemsamehe bure.
Wewe chao. Mbona unalia na matatizo gani?
Yaani mimi nakwambia mimi matatizo yamezidi sana. Yaani tuwezi amini mtu ambaye nilikuwa namdai hela yangu, ambao nategemea hiyo hela ndo niichukue niwalipe nyewe kodi yenu, eti amekufa. Yaani mtu anakufa eti mimi namdai. Huyu kweli sikafa tu ili mimi nishindwe kupata hela kulipa kodi.
Yaani mimi nikajua unalia kwa machungu ya msiba. Kumbe unalia rafiki yako amekufa na hela yako.
We, yaani mimi msiba kuniumiza? Yaani mimi hakuna cha kuniumiza duniani. Mimi kinachoniumiza ni hela, hela yangu ambayo amekufa nayo. Hii hela itakuwa mimi nilipe kodi. Yaani mimi najua huyu kalifanyia makusudi ili kwa ajili ya kunikomoa, ndio maana akanywa sumu ili mimi nifanyeje? Nikose hela ya kulipa kodi. Yaani mimi sikubali.
Haya mambo ni ya kusamehe tu. Kwa sababu kesho utakufa wewe, siku nyingine nitakufa mimi. Ni jambo la kupotezea vipi sasa?
Wewe unasema tu msamee samee sasa. Kama mimi nitamsamee deni langu, basi naongea kaka kwa mnisamee hela ya kodi.
Wewe koma wewe. Tena bora hata huyo mtu alivyokufa ukose kulipa hiyo hela ya kodi humu ndani, maana tumekuchoka. Bicho kwa jeneza.
Hivi inakuwaje kwaje mimi nakuwa maskini kiasi hiki? Hadi watoto wadogo wanakuja wananinyonya namna hii, kisha eti sina hela ya kodi. Hivi kwani mimi nimeshindwa kufanya biashara? Mbona nasikia ho mara Diamond kauza nafsi yake kwa shetani, mara nasikia ho mara Jay-Z kauza nafsi yake kwa shetani kawa tajiri. Si bora mimi naanza kufanya biashara ya kuuza nafsi, niuze nafsi yangu tu kwa shetani, niwe zangu tajiri. Yeah. Halafu nikishapata mihela naishi Masaki. Na ama Uswahilini. Ila Masaki sio pazuri. Hivi ni pazuri wapi pazuri kati ya Masaki Mbezi? Mimi nikishauza nafsi yangu kwa shetani, naenda zangu kuishi Mbweni. Kule Mbweni ndo unyama sana.
Ina maana sina bahati. Acha niondoke nisiendelee kumtafuta. Kumbe sisi ni wenye bahati. Nakupenda. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda zaidi. Na usiku wa jana nimeshindwa kulala kwa ajili yako. Acha tukaanze mahusiano sasa.